Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ndio, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa kila kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Ni muda ambao ni rafiki kwa wewe kuungana nasi katika familia ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe upande wa kulia na ni mekundu, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na familia na watu wengi ambao tayari wameshakuwa sehemu ya familia ya Hatua TV. Lakini katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ukienda tuna Facebook page ya Hatua TV, lakini pia Instagram kwa jina la Hatua TV. Moja kati ya vitu ambavyo katika ulimwengu wa burudani vimekuwa vikizungumzwa kwa chini chini na sisi ambao tunapita mtaani, tunakutana na wasanii, huwa mara nyingi tunaulizwa ni juu ya kitu kinachoendelea katika upande wa burudani, na kubwa zaidi ni juu ya namna ambavyo Harmonize amekuwa akifanya kazi. Kuna tuhuma nzito sana ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii licha ya kuona watu wakiendelea kufurahia na kufanya mipango yao, lakini kuna tuhuma zinazoendelea katika mitandao ya kijamii pamoja na mtaani, huku watu wakimtuhumu Harmonize kumpoteza Ibra. Nikukumbushe kitu kimoja kwamba Konde Music Worldwide ilikuwa inakusanya vijana kadhaa ambao wana vipaji na wana uwezo mkubwa. Lakini ikawa ni historia tena siku za hivi karibuni baada ya vijana hao kuondoka na kutaka kujitegemea ama kutaka kutafuta wakati mwingine ama nafasi nyingine za kupima uwezo wao. Tunagundua alianza kuondoka Country Wiz, Country Boy, ambaye ndiye alikuwa moja kati ya vijana wa mwanzo mwanzo wa kiume baada ya Ibra, na alikuwa ni rapa pekee katika kambi ya Konde Music Worldwide na ni rafiki kipenzi wa Harmonize wakati huo. Tukaja kushuhudia tena Chidi na Akili kama walivyokuja wawili wakaondoka wawili hivyo hivyo, ambapo ndipo maneno mengi na mizozo mingi ikaanza kuibuka, huku wengine wakihusisha pia kuondoka kwa Angela ambaye baadaye ni kweli akaja kuondoka, huku wakihisi pia na Ibra anaweza kuondoka. Kulikuwa na tetesi na maneno ambayo watu wengi walikuwa wanasema Ibra alienda kubembeleza na kuomba nafasi kwa moja kati ya matajiri wakubwa hapa nchini Tanzania na mfanyabiashara ili amsimamie aondokane na Konde Music Worldwide. Lakini pia juzi tu kuna tetesi zilienea kwamba Ibra hayupo Konde Gang isipokuwa wanaendelea kufanya iwe siri ili maisha mengine yaendelee na kutoharibu ile picha ya Harmonize kutokana na namna ambavyo wamebebana Ibra pamoja na Harmonize na uko mbali walikotoka. Hayo yote 9, 10 ni hiki ambacho nimekutana nacho nikasema ngoja nikilete Hatua TV, then tushirikiane kwa kutizama mawazo yako unasemaje kiuhalisia. Nadhani kama wewe ni mdau wa burudani na muziki, basi tutaenda sambamba mwanzo mpaka mwisho kwa hii video ili nipate mawazo yako, ili mtu mwingine ambaye anahisi hiki ambacho kimekwanza kuenea, of course ni nia ovu kama si kweli, lakini pia kama ni kweli tujue ni kwa namna gani tunaweza tukashauriana na kumfanya Harmonize asiingie kwenye mtego huo mkali. Hivi karibuni Harmonize amekuwa anaachia nyimbo zake ambazo tayari alishaziachia katika album. Ni muda ambao huwa anaachia videos zilizo za nyimbo ambazo zilikuwa kwenye video yake. Sasa alianza kwa kuachia Wote, video ambayo of course ilibadilisha kabisa upepo wa mji. Konde Music Worldwide ama Konde Boy mwenyewe ilikuwa ni habari ya dunia sasa, ya Tanzania nzima. Facebook, Instagram na mitandao yote ilikuwa inamzungumzia yeye. Of course ni kutokana na mwanadada ambaye alikuwa naye kwenye hiyo video. Ikawa ni attention kubwa sana. Kipindi hicho hicho tukawa tunashuhudia na kumuona Ibra akiwa studio. Amekuwa akiandika mambo mengi na amekuwa akiandika vitu vingi, akiashiria kwamba muziki ni kitu ambacho anakichukua kwa thamani kubwa sana. Muziki ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake. Muziki ni kitu ambacho hawezi kukiacha hata iweje. Wengi tukaamini hivyo kwamba ni sehemu ya maisha yake na anafanya hivyo kwa sababu ni kitu anachokipenda. Lakini alikuja kujibu moja kati ya tetesi zilizokuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Ibra ameondoka Konde Gang kwa vitendo kabisa baada ya kuonekana jukwani tarehe 25 kwenye show ya Harmonize ambako alidhihirisha kwamba yeye ndiye kaka wa Harmonize kwa maana ya mdogo mtu kwenye game, maana wale wanajiita brothers. Na usiku wa kuamkia leo Harmonize kwenye Insta story yake alianzisha challenge ya kuambia watu waonyeshe marafiki zao alafu Wamtumie video ambazo atakuwa anazirecord afu na yeye atakuwa na repost. Kwa kufanya hivyo na yeye akatuonyesha marafiki zake. Alionyesha video ambayo ina vijana wengine mbali na yeye Harmonize ambao walikuwa ni wanne. Kwanza katika video mtu wa kwanza best friend alionekana ni Ibra Chinga, wa pili akaja akaonekana Sam Chaupole, wa tatu akaja akaonekana Chopa ambaye ni manager vile vile, na wa nne akaja akaonekana Jose wa Mipango ambaye ni manager wa Ibra. Sasa hii ikaja kujibu yale ambayo walikuwa wanasema Harmonize inatakiwa ampe nafasi Ibra ili na yeye atoke kwa sababu anatoa nyimbo zake nyingi sana. Question is, kama kweli wako pamoja Konde Music Worldwide, mbona promo kubwa ni ya Harmonize peke yake bila Ibra? Ndio kitu ambacho watu wengi wanahoji. Jambo ambalo ni kweli Harmonize alishazungumza tangu mapema kwamba kina Ibra kina nani wameshafika hatua ambayo yeye hatotumia nguvu sana kupushi kazi zao, kwamba anatakiwa kutengeneza mashabiki zao halisi na kitu ambacho kitawafanya wao wasimame, ikiwemo Ibra, Angela na wasanii wengine ambao walikuwa Konde Music Worldwide, Chidi na Kili. Lakini kwa sasa watu wanamlaumu Harmonize kwamba amekuwa akiwa busy zaidi na projects zake, ni kama Ibra amemsahau. Hampi nafasi Ibra anayostahili, hapewi nafasi Ibra ambayo anatakiwa kupewa, hakuna promotions, hakuna shows na mambo kama hayo. Lakini pia wanamlaumu Harmonize kwa kuruhusu Ibra atoe album kienyeji bila promotion, budget ya maana ya promotion, kwamba ilitakiwa iwe ni album ambayo anatakiwa kuipush hata kwa zaidi ya miezi mitatu yeye kama CEO wa recording label hiyo na uongozi mzima wa Konde Gang. Hiki ni kitu ambacho kinakuja kutafsiri kwamba Harmonize hampi nafasi kubwa bwana Ibra ya kuonyesha kile ambacho alichonacho. Sasa hii imekuwa ni mjadala mkubwa sana, licha ya watu hao kuonekana pamoja mara kwa mara, kuonekana na share vitu vingi, lakini wamekuwa wakisemwa kwamba huenda hawako pamoja. Kitu kinachowaumiza sana Konde Music Worldwide ni kusikia taarifa ama habari za kwamba Ibra anapotezwa na Harmonize kwa sababu Harmonize yuko busy na projects zake binafsi, huwa hajali kuhusu Ibra na hajali kabisa kuhusu watu wengine. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, kwa namna ambavyo mazingira unayaona. Je, unahisi ni kipi ambacho Harmonize anatakiwa kukifanya ili kuondoa hizi story ambazo zinaendelea mitaani? Ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya kama kiongozi wa recording label hiyo ili kuzima maneno mengi ambayo yamekuwa yakimchafua katika mitandao ya kijamii? Kwa sababu watu wengi ambao wamekuwa wakizungumza kuhusu yeye, sidhani kama na sina imani kama anaweza kawa na nia njema. Kwa vyovyote atakuwa na nia ovu ambayo kiuhalisia hakuna mtu yote ambaye ataikubali ijitokeze kwa upande wao. So ni vitu ambavyo wapenda burudani wengi hawapendi kuvisikia mara kwa mara. Wanatamani muona Ibra wa miaka miwili mbele anakuwa mkubwa zaidi ya pale alipokuwa awali. Ni kitu ambacho kinawezekana na watu wengi wanaamini. Je, wewe unaamini kwamba speed ama kasi ya Harmonize kutoa kazi nyingi zaidi kuliko msanii wake inaweza ikawa ni njia ya kumpoteza Ibra? Tuandikie ujumbe wako na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.